Huyu Hunter alivuta mshale wake vizuri, lakini huyu alichokuwa anakifanya, je, ni kuwaua? Hapana, alirusha mshale kwenye, huu ulikuwa ni mshale wa onyo, akiwaita kwa upande wa juu. Wao walianza kumshambulia wakijua ni adui. Bibi akamwambia wasipige, wasipige risasi.
It's just chalk.
Hii ilikuwa ni chaki tu ya rangi, lakini ilikuwa ni onyo, na onyo ilikuwa anapewa kwamba hapo walikuwa kwenye himaya ya huyo kiumbe hatari ambao wanamuita Diablos. Eh bwana we, huyu alikuwa na madhara, anasema Diablos alafu akitema mate. Sasa huyu anageuka akisema kwamba angalieni upande wa kwetu, kuna kitu inakuja huko babake. Kumbuka huyu kiumbe Diablos anakaa chini ya ardhi na ndivyo wanavyokuja.
Back in the
Bibia akasema warudi kwenye magari haraka, wapige gia kunyoosha goti, maana hawajui kinachokuja kwenye hiyo ardhi ni kitu gani. Dave alipiga gia, steering akakamata steering. Sasa walianza kutimka, lakini huu mzigo unavyokuja sio mchezo mchezo, hawaelewi ni kitu gani. Walianza kushambulia sawa. Hunter, mwite tu Hunter, alikuwa anajaribu kwenda kutaka kuwasaidia, maana yeye anaelewa kwa kuwa wao wamefundishwa kudili na viumbe hatari kama hao na namna kuweza kuwadhibiti. Sasa haya magari yana kasi kuliko Diablo.